Kama ulidhani msanii wa muda sana kwenye gemu la muziki kutokea nchini Kenya Nyota Ndogo alikuwa anatania kuhusu kuachwa na mume mwenye asili ya kizungu, basi ujue hii kitu ni serious sana. Ni mwezi sasa umepita tangu msanii huyo atangaze kuwa mzungu wake alimwacha baada ya kumtania kwenye siku ya wajinga kuwa na ujauzito, na hapo mzungu akakata kabisa mawasiliano naye, na hiyo ilikuwa ni tangu siku ya wajinga duniani April mosi. Nyota Ndogo bado anamlilia mzungu wake na bado hajarudi, na kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka picha hii akiwa kwenye pozi na mumeo huyo ambaye alimkimbia, kisha akaandika hivi: "Please come back to me, mimi hata sio pesa, nalilia mapenzi. Nilikuwa na act don't care cause nakula, nalala vizuri, najilipia bei zangu mwenyewe, but kitu ambacho nakosa toka kwako ni mapenzi. Kumbe pesa sio kila kitu. Muhimu kupata mtu unayempenda, na wewe kwako nimefika mwisho, yani kama urudi nitajifia single." Hayo ndio maneno ambayo ameweza kuyasindikiza kwenye picha hii ambayo anaonekana akiwa na mzungu. Sasa mashabiki pia wamekuwa na kwa kusema. Carol Peter yakaja kushusha comment na kusema kwamba inaonekana mzungu huyu alikuwa anatafuta sababu ya kuweza kumwacha, lakini anaamini atarudi. Mtu mwingine anaitwa Xavier Kapchanga yeye akaja kusema kwamba lakini mbona ni kama alikuwa anatafuta tu sababu, plank tu ifanye kuache, sijapenda kama shabiki wako. New Kerima Story TZ akaja kusema Nyota umeanza hizi kiki lini? Na juzi tu nimeona VOE wote. Sasa kuna baadhi ya watu kwenye hii comment pia akaja kumjibu akasema kwao ni uongo, yani Nyota Ndogo anatafuta stunt ya kuweza kuzungumziwa na vyombo vya habari. Kuna mtu anaitwa BYB ni hard one akasema mfate, sio kuandika hapa, mzungu huyo sasa hivi wapenda pesa watamchukua ubaki motivation speaker. Makena Fab akasema alikuwa amepanga kukuacha from kitambo, alikuwa anatafuta sababu ya kukuacha na wewe ukampa sababu, ni maisha, usijali. Kuna mtu anaitwa David Mkenya akaja kusema ubaya ulikuwa unatulingia naye sana, akirudi usije posti posti, oh my hubby, oh bwanangu, it was your boyfriend not husband. Mwanadada anaitwa Star Gina akaja kusema so ulikuwa na mzungu mzee na kulipia bills ama ni Kiswahili sijui. Anamaanisha kwamba Nyota Ndogo kwenye hii post ameweza kusema kwamba alikuwa anajilipia kila kitu yeye mwenyewe na alichokuwa anahitaji ni mapenzi tu toka kwa mpenzi wake. So mwanadada huyu anahoji kama alikuwa anajilipia kila kitu na mzungu alikuwa anafanya nini sasa. Habib K akaja kusema hala ukadiria riziki, shukuru tu, nipe nafasi mimi. So hizi ni baadhi ya comments kutoka kwa mashabiki kutokana na hii post ambayo Nyota Ndogo ameweza kuiweka takriban mwezi sasa umeweza kupita tangu mumewe aweze kuachana naye baada ya kumdanganya kwamba ni mjamzito. Waona lipi la kusema kwenye hili? Mimi naitwa Jan Man Jacob Medekzedek. Oh my Yahweh.